Inua mikono yako. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante, ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako juu ya kila mama, juu ya kila baba, vijana wote wa kiume na wa kike, na hata watoto wadogo wote pia. Ninalihimidi jina lako na kuliinua jina lako, ni kwa sababu ya uzima na uhai na afya uliokirimia kila mmoja wetu. Oh Mungu uishie kutawala na Mungu uishie milele, penda kuweka watumishi wako mikononi mwako Bwana, ili uwape kila mmoja kujitabiria mema, maneno yaliyo bora na maneno yaliyo mema kutoka ndani ya vinywa vyao, kujitabiria maisha yao, watoto wao, vitu vyao vyote na kila kitu kinachohitajika na wao. Bwana wa mabwana, simama na watumishi wako, simama na wamama hawa, ee Mungu wa mbinguni, simama na vijana hawa, ee Mungu wa mbinguni. Endelea kuivalilia imani yako maishani mwao, endelea kuachilia unyenyekevu wako, upole wako na utiifu wako maishani mwao. Washike mikono, waongoze, watie ndani ya kila kweli, wape kujua wewe ni Mungu wao, baba yao, ngao yao na hata kimbilio lao katika yale yote inayokuja masikioni mwao, ambaye ni ya kutisha, ni ya kufisha. Bwana wangu na Mungu wangu, ukaweke ustahimilivu ndani ya mioyo yao. Bwana wa mabwana, ukathibitisha hatua zao na ukawape kila dakika wanapofungua vinywa vyao kunena yaliyo mema, haswa ndani ya maisha yao, haswa ndani ya vitu vinavyoangukia mikono yao. Bwana, washike mikono, waongoze Mungu wa mbinguni, watie ndani ya kweli Bwana. Teta na wale wanaoteta nao kwa maneno machafu, pigana na wale wanaopigana nao kwa ajili ya watoto wao, pigana na wale wanaopigana nao kwa ajili ya wapendwa wao. Bwana wa mabwana, simama ukatete na wale wanaoteta nao, ukashambulia wale wanaoshambulia. Bwana wa mabwana, ukiwaongoza, ukiwatawala, ukiwatia ndani ya kweli yote Bwana. Oh, siku hii ya leo ni siku njema ambayo uliifanya kumpa kila mama, kila baba na kila kijana kufurahia na hata kushangilia ndani ya siku ya leo. Mungu wangu na Bwana wangu, neno lako limetujia, neno lako limepita masikioni mwetu, neno lako limeingia ndani ya mioyo yetu. Jambo moja naloliomba kwako nalo ndilo hili: ulimi najua ni kiungo kidogo, kina uwezo wa kuharibu, kuteketeza, lakini Bwana wa mabwana, ndimi zetu ukazitumie ipasavyo, vinywa vyetu ukavitumie ipasavyo, ili kila mmoja wetu anapoachilia neno liwalo lolote maishani mwake na maishani mwa mwingine, ikaleta uzima na uhai. Mioyo yetu ikawe na udhabiti, viungo vyetu vikawe na udhabiti, dhamira zetu zikawe na furaha, mioyo yetu ikatirike amani, mioyo yetu ikatirike ushindi kwa utukufu wa jina lako. Mifupa yetu Bwana ikatembee katika afya iliyo bora. Tunakutukuza na hata na kuinua. Endapo kuna wapendwa wanaohitajika nasi wanapitia maneno magumu kwa ajili ya wanadamu kutamka, tunakanusha mchana wa leo katika jina la Yesu. Kama kuna wapendwa tunaohitanishwa nao, ama mpendwa anaitanishwa na kila mmoja wetu, na pengine ameumia kwa sababu ya ulimi uliyenena juu yake, tunaukanusha mchana wa leo katika jina la Yesu. Kila neno liloingia ndani ya masikioni mwetu ama masikio mwa kila mmoja, na ikawa haikulete amani ndani ya moyo kila mmoja tuliye na mahala hapa, tunakataa na kupinga mchana wa leo katika jina la Yesu. Amani yako ipitao amani ya wanadamu, ikawa mioyoni mwa hawa mama, ikawa maishani mwao, ndani ya watoto wao, ndani ya biashara zao, ndani ya fedha zao, amani yako ikadumu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunakuhimidi mchana wa leo, tunakuinua mchana wa leo, maana wewe ni Mungu wetu na Mungu wa ajabu. Wale wapendwa wanaohitajishwa nao, pengine wale ambao wasikii vizuri ndani ya mioyo yao, maumivu yote popote pale ilipotoka, kama watoto wako mchana wa leo, wa kiume na wa kike, tunakanusha kila maumivu katika jina la Yesu. Tunapinga maradhi na magonjwa Kwamba magonjwa si sehemu yetu, ila magonjwa yote inayolemea wapendwa wetu tunayang'oa pamoja na mizizi yake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunanena afya ndani ya wapendwa wetu, tunanena ushindi na uponyaji ndani ya maisha yao. Ukaonekane Bwana wa mabwana, ukipigania, ukitetea kwa utukufu wa jina lako nasi ninakuhimidi na hata na kuinua, maana wewe ni Mungu unayetujua, Mungu unayetutambua na Mungu unatuelewa. Sande kwa kila mwanafunzi, Bwana wa mabwana, mpe kila mwanafunzi kutumia ulimi wake kwa ufanisi wa elimu yake. Mpe kila mwanafunzi kuibuka mshindi, mpe kila mwanafunzi kujinenea ushindi katika jina la Yesu. Waliye primary, waliye secondary, waliye vyuoni, ee Bwana, siku hii ya leo tunafungua vinywa vyetu na kutangaza baraka za kila namna ndani ya elimu yao, ndani ya masomo yao, katika jina la Yesu. Wala apata kuwa mwanafunzi yeyote atakayetatisika na somo liwalo lolote, bali kila mwanafunzi anaitanishwa nasi ataibuka mshindi kwa utukufu wa jina lako Bwana. Oh Mungu ishiye milele, tunaanzia na wale walio ndani ya shule ya chekechea, wale waliohakika PP1, PP2 na kuendelea hadi chuoni. Ee Bwana, mchana huu wa leo tunafungua vinywa vyetu na kunena kila baraka, na kunena kila ushindi, na kunena mwangaza wako juu ya maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, pokea shukrani, ukahimidiwe, ukainuliwe kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Naomba wale ambaye tuko miongoni na biashara na kuna mtu anayeitanishwa na wewe ama nasi ako na biashara, naomba tuweke mikono tuombe kwa ajili ya biashara zao. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunainua mikono yetu, ni kwa sababu tuna wapendwa miongoni mwetu uliyewapa kipawa cha kufanya biashara, na pengine biashara zao haziendi kwa njia moja ama ingine, lakini kama watumishi wako mchana wa leo, kila biashara iliyoonekana kukwama tunaikwamua katika jina la Yesu. Kila ulimi uliyepita juu ya biashara iwayo yoyote, ulimi huo tunauzima sasa katika jina la Yesu. Wapendwa hawa, Mungu wangu na Bwana wangu, biashara zao unazijua, na uliwapa biashara hizi kwa ajili ya kupata mkate wao wa kila siku, kwa ajili ya kupata sadaka na matoleo na hata fungu. Hivyo kama biashara zao haziendi kwa sababu ya mambo iwayo yote ya kipepo ama ndimi zote zinazotumika na shetani, mchana huu wa leo tunakataa na kupinga katika jina la Yesu, na kunena uzima ndani ya biashara zao, kunena biashara zao zinainuliwa, kunena kupona ndani ya biashara zao, kunena vikwazo vyote vimetoweka na biashara zao zitainuka, mapato itaonekana, faida itapatikana, na shetani atashindwa ndani ya biashara zao katika jina la Yesu. Shetani, ng'oa mikono yako michafu ndani ya biashara zao, ng'oa mikono yako michafu ndani ya biashara zao, ndani ya bidhaa zao. Hauna mamlaka, hauna ruhusa, tunakupinga sasa. Toka ndani ya biashara zao, toka ndani ya fedha zao, toka ndani ya wateja wao, toka ndani ya maeneo yao, toka ndani ya duka zao, toka ndani ya ofisi zao. Tunakukemea, tunakupinga katika jina la Yesu. Vunja ngome zako, vunja madhabahu yako, vunja hila zako, vunja hila zako katika jina la Yesu. Wapendwa hawa wakaone faida ndani ya biashara zao, wakauone mkono wako ndani ya biashara zao, wakaone manufaa ndani ya biashara zao. Waume kwa wake wanaotumia na shetani kurudisha biashara zao nyuma, tunawakamata na kuwanyamazisha katika jina la Yesu. Roho wa kuleta hasara tunakukamata, tunakusagasaga katika jina la Yesu. Kila biashara wanaoifanya, kila bidhaa ikalete faida, ili watumishi wako furaha yako ikaongezeke mioyoni mwao, nafsi Zikawe na furaha. Bwana wa mabwana, tunatabiri wema ndani ya biashara zao, tunatabiri kufufuka kwa biashara zao, tunatamka faida ndani ya biashara zao, tunatamka manufaa ndani ya biashara zao. Leta wateja toka pembe zote, watumishi wako waliye na ulingo wa biashara, Bwana, wakafurahie, wakarukaruka na kucheza kwa ajili ya faida utakayowapa ndani ya biashara zao. Shetani hauna mamlaka, hauna ruhusa, toka ndani ya kila biashara, toka ndani ya kila duka, toka ndani ya kila mteja, toka ndani ya biashara zao, toka sasa katika jina la Yesu. Biashara zote nazifunika na damu ya Yesu. Kama watoto wako wa kiume na wa kike, kama watumishi wako, tunatumia vinywa vyetu na kunena uzima ndani ya kila biashara. Tunatumia ndimi zetu na kunena uhai ndani ya kila biashara. Tunanena faida na manufaa ndani ya kila biashara. Watoto wako ndani ya biashara zao, Bwana,